Ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayeomba, ni Yesu ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu, sio mimi, sio mimi, ni Roho ndani yangu, sio mimi ninayefanya, ni Roho ndani yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mimi wala si wewe, ni Mungu, Yesu pamoja na Roho. Vitu vingapi?
Tatu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Pasipo hivyo wewe ni bure, si ndio?
Ndio.
Amen.
Amen.
Waibrania ananiambia 11, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni mabayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani. Twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habel alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henok alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Na Bwana abariki andiko. Kwa hivyo hapo inaongelea kuhusu mambo ya imani na kuwa na hakika. Amen. Yaani imani inaendelea kuongea kuhusu imani, tukue na imani. Tunatoka kwa upendo ni imani. Imani ni kuwa hakika ya mambo yatarajiwayo. Amen. Yaani ya kwamba nahitaji nipokee kitu jambo kitu fulani na leo sina, lakini naamini ya kwamba Mungu atatenda. Ninapokimbia pale kwa Mwenyezi Mungu kwa kuomba kanisa The Holy Seed, najua kama mchungaji Apostle Simiyu pamoja na washirika wenzangu na wachungaji wengine tutashikana imani moja, tutachukuliana na nitapokea. Amen. Maana wewe peke yako uwe kama ungekuwa unaweza, si ungekuwa kwa nyumba sasa hivi. Unasema acha nilale mapema, niamke late, kisha nikiamka nikae kwa TV niangalie Afro-Sina. Shetani ashinde. Afro-Sina. Bwana pesi. Lakini kwa sababu tumepungukiwa na utukufu, tumepungukiwa na hekima na maarifa, ndipo tunakimbilia Mungu angalau aweze kutuinua, ila akaweze kutupa mwongozo mwema. Kwa hivyo tuwe na imani ya kwamba kile unataka siku ya leo itakuwa, licha huoni, lakini kwa imani ile ambayo unatarajia itakuwa. Amen.
Amen.
Usiangalie mimi, angalia msalaba na uone ushindi. Amen.
Amen.
Kwa maana Enoch, maandiko yanasema Enoch alikuwa anamtazamia Mungu. Vile aliyekuwa ametoka hapa ametaja Enoch. Ya kwamba Enoch aliamini Mungu na akawa amesimama ndani yake. Na ndiposa Mungu akaona kwamba mauti inakuja na akamhamisha katika mji mwingine ili mauti isije kumpa. Amen. Alipelekwa kwa uhamisho. Bwana apewe sifa. Alipelekwa kwa uhamisho na kwa imani aliweza kushinda mauti. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa imani Abel alitoa sadaka na moyo mkunjufu, alitoa dhabihu Abel. Lakini nani yule alikuwa mbaya? Kaini, si ndio? Kaini alikuwa na roho chafu. Hao ndio unasikia Mungu anasema wao wanakuwa upande wa laini ya mkono wa kushoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu alikuwa anapinga, anakasa kwa moyo, anasema how comes huyu anatoa sadaka mpaka inakubalika, anatoa dhabihu iliyo bora kuliko mimi. Eh? Na tunapata kwamba alimpeleka katika kiwanda akamwita na akammalizia hapo, si ndio? Haleluya. Ndio unapata katika familia zetu kuna Kaini.
Kuna haka Kaini.
Kai.
Hata kanisani kuna ka popote pale unatembea kuna ka.
Kai. Kai.
Bwana pesi.
Amen.
Kwa hivyo tuwe kama Habel, maana Habel anatoa dhabihu. Kwa hivyo mambo yote ambayo tunatajwa kwa maandiko kwa Biblia, tunapoweka kwa akili zetu na moyo wetu kuwe na amani na tukuwe na upendo, tunatolea Mungu dhabihu iliyo bora kama vile Habel alitoa.
Dhabihu. Bora.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni kitabu cha Mwanzo 4.
Amen.
Mwanzo 4, si ndio? Ambayo inaongea kuhusu Habel and Enoch. Kwa hivyo Habel na Kain. Na huyu naye Enoch naye alikuwa mtumishi wa Mungu. Na kwa sababu Mungu alijua mauti ndio inamkujia na akamtoa mahali pale akamhamisha, akapeleka katika uhamisho mahali penye ataokolewa. Na leo tunamuomba, tunaomba hawa waliokuwa. Si ndio? Haleluya. Kwa hivyo nini nakwambia? Imani, upendo. Na ukiwa na hayo matunda haya yote ambayo Galatia anasema yatakuwa ndani yako bila kuwa na chuki na wivu na roho chafu. Bwana pesi. Kwa hivyo siku ya leo wacha haya maandiko yasimame ndani ya maisha yako na yangu, ya kwamba yawe thabiti. Vile umeingia mlango usitoke vile uliingia. Amen.
Amen.
Vile uliingia mlango, yale ambayo ulikuwa umebebana mazito yanakufanya unakosa amani, unajiuliza maswali, nifanye hii, niende wapi, nitafanya nini na hii kitu itafanyika lini? Kuwa na imani kwamba wewe umeenda mbele za Mungu, kitapo ibada ishe kuna ushindi.
Ushindi.
Wakisema amen, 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 amen. Ubarikiwe.
Bariki.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Ukisikia hiyo tu sasa baraka zimekuandamana na wewe.
Amini.
Kwa sababu uko na imani timili.
Timilifu.
Unasema kwamba yale ambayo unatarajia usiyoyaona itawezekana.
Itawezekana.
Si Waibrania anasema. Amen. Kwa hivyo ikifika hivyo, wao mlango unasalimia watumishi saba ama vile Roho Mungu atapanga, ndio maombi yanajua. Si ndio? Ukisema ubariki iwe salamu inaenda, utapokea baraka, lakini ukitoka katikati ya ibada unataka aje? Unaona ibada inaendelea, unashika na unatoka saa 6 ama saa 7. Unataka ubarikiwe aje? Shetani ashinde.
Ashinde.
Malizanga ibada na ibada usalimiano kie ndio upokee baraka yako. Amen.
Amen.
Hii mambo ya mkato mkato ati mesali ni siku ya Mungu. Fanya hizo vitu Monday to Saturday. Sunday ni siku ya kutafuta uso wa Bwana kwa bidii. Si ndio? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na imani. Leo umeingia mahali hapa, uko na mambo mengi kwa kichwa chako. Sema kwamba chochote kile nahitaji itawezekana siku ya leo. Mchungaji wetu aombe haya maombi, tutakuwa tuko mahali. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaidi ya yote uwe na utafuta amani ndani ya moyo wako na amani na majirani. Amani. Kama kuna vita jiepuke na epukana na vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vita ndio chanzo cha kilio. Vita ndio chanzo cha kukosa amani. Shetani ashinde.
Shindwe.
Tutafute amani. Popote unapotembea tafuta amani. Eneza neno la Mungu. Eneza, tafuta yani pea watu neno la Mungu. Wahubiri, mtu akija anataka mafundisho kwako, kupe ile ya kujenga, si ya kubomoa. Shetani ashinde.
Shindwe.
Patanisha mahali kuna faragano, leta umoja. Na kama huwezi sema kwamba njoo nipeleke mahali kwa mchungaji atakusaidia. Amen.
Amen.
Naye anasaidia kabisa. Ndio maana niko mahali hapa. Bwana pesa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilisumbuka sumbuka lakini sikupata. Lakini nilipofika nikatulia nikapata nimepata. Nifika mahali panastahili.
Anastahili.
Licha nilizunguka. Kwa viombi nilienda maombi yasiyo maombi tofauti. Mahali penye kulikuwa na chumvi, mahali kulikuwa na maji ya baraka, niliona anointing, nikaona chukua hii, nenda uombe na mishumaa, lakini leo hii niko mahali hapa, maana pale sikufanikiwa. Amen.
Amen.
Haleluya. Na wewe nao kusimama na madhabahu moja ya roho, kwanza shukuru umepata ya roho, si rahisi. Wengi wanazunguka kutafuta kanisa ya kiroho. Sasa ndio maana Mungu anatuleta hapa tutawanye, tupate wengine ambao wamepotea, wamepotozwa, watukuje tuwalete hapa nao
Okolewe.
waokolewe. Amen.
Amen.
Maana mahali kuna chumvi hakuna mao.
Hakuna maombi.
Mahali penye kuna mishumaa hakuna.
Hakuna maombi.
Oh no.
Hello.
Mahali penye kuna chumvi hakuna nini?
Maombi.
Mahali penye kuna mishumaa hakuna nini?
Maombi.
Maombi kunaleta picha, hakuna mao.
Maombi.
Maombi kuna mahali kuna chukua hii kitambaa, nenda uombange nayo. Unaona uombange nimekupea. Hiyo si maombi.
Maombi.
Hiyo ni kukufunga mara saba. Yaani unasonga, unataka kusonga unarudishwa nyuma. Unakuwa stagnant wote. Shetani ashinde.
Shindwe.
Watu wanasonga wakifanya maneno na unarudi Ambavyo vistahili ambavyo Mungu anakataa, anointing, maji ya baraka, oh mishumaa, oh chukua hii kitambaa ya red, chukua kitambaa ya yellow, utaona Mungu. Hakuna shetani ashindi.
Shindwe.
Leta hii, leta kuja kesho naenda mlimani kuomba, nitakuja nijue nini na kusumbua. Hapa hakuna maombi. Roho analetanga automatically. Bwana pesi.
Amen.
Hakuna mambo, nenda utarudi. Nenda utakuja tuombe. Shetani ashindi.
Ashindwe.
Yes, sadaka unatoa, toa pesa fulani, yes. Lakini si wote wanafungua. Shetani ashindi. Kwa roho ndio wanafungua.
Ashindwe.
Amen.
Amen.
Maana pale wanajua tu ninaona hii mauti, lakini si hana nguvu ya kufu. Anaona kaburi ndio ile imechimbwa, lakini hana nguvu ya kufunika hiyo kaburi ili uruke, na mwenye kuchimbia naye ndiye mwenye na kabla hajaingia mwenyewe aseme ndio aendage pole pole pole, akizimia akizimia akienda.
Mwenyewe.
Hao hawana nguvu ya kufunika mwanzo hiyo, kwa sababu wao wanataka kujishibisha, wanataka kula vizuri, wanataka kukaa na matumbo makubwa makubwa na magari za kifahari, kwa sababu hawana nguvu ya kutoa. Wanataka watu wengi wakuwe na watu wengi na magari sipaki pale, lakini hawaokoi roho. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Hawataki kuokoa nini?
Roho.
Hawataki kuona roho iokolewe. Wao wako tu after watakula washibe walale. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na pale kumuona nakwambia appointment na utalipa pesa ndio unio. Lazima aweke secretary. Na si uongo, iko. Secretary anakaa hapa anasema nataka kumuona mtu fulani, weka hapa 2500, 3000 ndio umuone. Sasa utaenda ujikakakua uuze chenye uko nacho ndio uende tu angalau utamfikia umuone. Lakini hapa ni Mungu tu wa neema alineemisha neema zake mahali hapa. Eh? Tunawacha mtumishi wetu anatuombea kwa roho na kweli, tunakimbizana na maombi ya giza. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Yeye anakuombea bure. Maombi ni bure, lakini kama ni kifungo ulifungwa na pesa lazima ufungue.
Ufungue.
Hakuna kufungua bure. Maombi ni bure.
Bure.
Lakini kufungua lazima utoe.
Utoe.
Bwana pesi.
Amen.
Yeye kwa maombi akilini maombi. Bwana pesi.
Amen.
Hapa maombi ni bure. Lakini kufungua ni gharama ile ambayo imegharamika, hata iwe ni shilingi 10. Hiyo ndio tu. Nasema ni 10 nilifungwa nayo na wanaombea. Wanafungua mahali penye ilifungia, si ndio? Amen.
Amen.
Na si ati pale unaenda kwa fulani huko anakuambia ni 5,000, na ukija hapo unaambiwa ni 7,000, unasema niende kwa 5, na 5 anataka kushiba. Anadanganya, anaongea kimwili. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Kwa hivyo wapendwa, tusimame imara, tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu. Tusimame imara, tutazame msalaba, tukaze mwendo. Safari ya kwenda mbinguni iko na milima na mabonde. Hakuna kwenda mbinguni rahisi, lazima ujikane nafsi yako. Hakuna shortcut. Amen.
Amen.
Hakuna nini? Hakuna shortcut. Wale ambao wanaenda shortcut walipotea. Sema walipotea.
Walipotea.
Walipotea ni laiti wangelijua hawangeenda shortcut. Mpaka wamejua shortcut ya kujipatia mali. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Shortcut iko ya kupata mali. Yaani anasema hii mambo ya maombi ya the Holy Spirit wanaomba nitabarikiwa. Si ungengoja Mungu aondoe kile ambacho kimezuia. Ukipokea baraka usikule na usitumie na machozi, si ndio? Inafaa ukule na furaha kama ulikuwa uko slack kama mimi urudishe mwili, si ndio? Bwana pesi.
Amen.
Unarudisha mwili na amani. Ja, maana kile kimezuia Mungu amekifagia kinatolewa. Roho Mungu anafagia. Na roho ambayo ameachiliwa ni wa kufagia. Wafanye nini? Wa kufagia. Kwa hivyo tutiakane, tuangalie, tuchunguze. Mimi na wewe tuchunguze siku ya leo, ni wapi napotea, ni wapi naenda kinyume, ni mahali ambapo, ni wapi hapo naenda kinyume ninapofanya Mungu atakasirika na angalie anipe kisogo, aseme ni kelele unanipigia, unanipigia kelele. Tujirudie na ataturudi. Maandiko Friday ilisema nini? Tumrudie na ataturudi. Si ndio? Na tukimwomba tuwe na uvumilivu, tunyenyekeshe naye atajibu, na tuinue roho zetu mbele. Tufanye nini roho? Tuinue roho zetu wapi? Mbele za Mungu. Na mikono yetu tuinue mbele. Tusiinue wanadamu, tuinue wanadamu. Sio ndio maandiko ilisema hiyo mkesha. Amen.
Amen.
Tumrudie Mungu. Tujichunguze na tuangalie mahali tunapotea, tumrudie huyu Mungu na ataturudia. Amen.
Amen.
Pia kitabu cha Hosea kinaongea. Bwana pesa. Tumrudie. Amen. Kwa hivyo tunapojichunguza, mimi na wewe tujichunguze, tuangalie ni wapi tunapotea, ni wapi tunapotea, na tumgeukie huyu Mungu naye atatugeukia na atatukumbuka na atatupatia. Atatupatia. Jinsi vile Mungu anafanya nini? Anakupatia nini? Anakupatia nini? Ili mwewe asifanye nini? Mwewe asinyakue asiende nayo, si ndio? Maana nyakati tuko nazo ni nyakati ambazo ni za mwisho. Eh? Shetani kako mawindoni, kanawinda, kanang'oa macho kiwinda, kanaangalia nini nani yule ambaye amesubaa, amechanganyikiwa ila kuiba na kuiba ni kuiba akili zake na nafsi yake. Umepotea uko katika ulimwengu mwingine. Maandiko yanakuambia aliye mkuu ndio anakuwa ndani yangu, siku ya leo akuwa ndani yangu na wewe. Na yule ambaye anatumia ako kwa ulimwengu kwa ajili ya kuiba, kuharibu. Shetani ashike. Kwa ulimwengu ni wa kuharibu na kuiba. Lakini wa Mungu ambaye yule ambaye ako na Mungu ndani amepata vingi na vyote na amepewa nguvu na uwezo. Bwana pesa. Haleluya. Sasa mimi sijui ni mimi na wewe wapi tunapotelea ili asije akakuwa akatuingia ndiposa tukiomba baraka zetu tupate. Amen. Tuwe na imani na upendo. Tuwe na furaha, ukiwa na furaha ndani yako, ukiwa na uvumilivu na yale ambayo unatarajia yatakuja. Yatakuja licha hauoni ndani yasiyoonekana, lakini kwake Mungu yatawezekana. Waebrania 11. Haleluya. Kwa hivyo wacha Mungu asimame akuwe mtetezi ndani ya maisha yangu na yako. Asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, wacha ikuwe ni ushindi, iwe ni baraka, iwe ni amani, iwe ni kile unalilia tupokee sisi sote. Lakini kwa yule ambaye atapokea, yule ambaye anasema mimi ongea kama wewe. Shetani ashinde. Ongea tumalize Sunday leo, nimalize siku leo. Mungu tutakuwa laini nyingine. Nataka tukue katika timu laini mo, sauti mo, nia mo,
Moja.